Tunakutana hapa mabinti kupeana mada mbalimbali ambazo zinatutoa sisi kwenye ukawaida na kwa binti bora. Jina langu ni Teresa Mbulumi, siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Naitwa Sizia Puya, ukipenda unaweza ukaniita dada yao. Nikwambie tu, unaona tulivyopendeza, ni mambo ya Ama Beauty TZ. Yeye anakupamba, anakupempa, yani unafurahia muonekano wa kutoka outing, ukitaka kwenda kwenye harusi, ukitaka kwenda kwenye kideti, unataka tu kujipamba ulale, wewe anakuja anakupamba anaenda zake.
Makeup ya kulalia au sio?
Utajua mwenyewe.
Lakini pia mavazi kama unavyotuona tumependeza, tunavalishwa na one and only Mabodi Store, anapatikana pale Bamaga, opposite na chuo cha ustawi. Utamkuta pale nguo ya kuendea popote pale. Ushauri wa mavazi unapewa bwana, wewe umbo lako namba 3.
Unavalishwa nguo ya umbo namba 3.
Namba 3, sio namba 3 unavaa nguo ya namba 8.
Hamna mambo ya kuchanganya.
Hakuna hiyo.
Alafu kuna kila style jamani, loose dress kama hivi za kutokea kwenye mitoko mepesi mepesi, mambo mazuri mazuri ya kwenda kwenye maharusi na kila kitu. Mambo ni wapi? Mabodi Store. Tunapatikana hapa.
Basi tunaelekea katika kipengele chetu cha kwanza, Jamvini. Dada lao, tuambie tuna mada gani Jamvini?
Leo bwana Jamvini kwa moto.
Acha.
Kwa moto.
Tuna nini leo?
Leo tunaongea na wale wasichana ambao pengine tayari wanaishi na wanaume kabla ya kufunga ndoa, au kuna wale wanafikiria fikiria wako kwenye mpango.
Mbona kabebi namuelewa hivi au ni moving?
Wanataka ujiweke. Wanasema sogea tukae.
Hatari. Mabinti tuna mengi.
Au wanasema nini? Living together. Tena wengine wanaanzaga wakiwa chuo, yani ili mradi tu, yani anataka ajihamishe na ajipeleke. Tutakwenda kujua, je, ni sawa? Sheria inasemaje kuhusiana na hiyo? Na je, kuna madhara gani kwa mabinti? Na nini kifanyike ili kupunguza kadhia hiyo? Twende kwa Jamvini tukajifunze. Karibu Jamvini. Hapa tunakutana na wewe binti, tunazungumza, tunapashana habari na muhimu zaidi tunaongezeana maarifa ya kututoa kwenye ukawaida na kutufanya tuwe mabinti bora. Hauwezi kuwa binti bora kama hauna maarifa ya kukujenga. Kawaida na kuwa na mada mezani, na leo tunazungumzia hali ya binti kuishi na kijana wa kiume au mwanaume kabla ya kufunga ndoa. Inasababishwa na nini? Kuna madhara gani? Nini kifanyike ili kupunguza hali hii? Tutakwenda kuongea mengi. Huwa siko peke yangu, nakuwa na mgeni hapa na yeye anaongea mambo mengi kuhusiana na mada husika. Naomba nimkaribishe ili tumsikie ana kipi cha kusema. Karibu madam.
Asante sana.
Karibu ujitambulishe. Mimi nakufahamu, lakini wanaotuangalia saa hizi hawajui wewe ni nani, unatokea wapi na unafanya kitu gani. Karibu wajuze.
Asante. Mimi naitwa Mariam Kisimbe, kwa taaluma ni mwanasheria, ni wakili, lakini ni mtatuzi wa migogoro na hasa ya familia. Kwa hiyo ukiniona mimi ujue niko kwenye utatuzi wa migogoro ama nipo kwenye kuhangaikia na kurekebisha maisha mazima ya familia iende sawia sahihi kama wanafamilia wenyewe walivyoitamani iwe pale wakati wanaianzisha.
Okay, Mariam, karibu sana.
Asante sana.
Na leo mada yetu mezani tunazungumzia hali ya mabinti kuishi na mwanaume kabla ya ndoa.
Naam.
Hii hali zamani sidhani kama ilikuwepo au kama ilikuwepo ilikuwa kwa uchache sana, enzi za mababu kwa miaka ya nyuma. Lakini siku hizi imekuwa ni kitu kama cha kawaida kwenye jamii. Sisi wazazi, marafiki, ndugu tunajua kwamba binti huyu anaishi na fulani na haiko rasmi, hawajafunga ndoa, wengine hajalipiwa hata mahari. Wewe kwa uzoefu wako unaizungumziaje hii hali? Tupe mtazamo wako.
Mtazamo wangu kwenye hili kwa ujumla wake ni kitu ambacho hakifurahishi, awe ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni mtoto wako, hata kwa mtu mwenyewe muhusika haifurahishi akiwa anaishi bila kufunga ndoa. Na tusiseme kufunga ndoa bila kujua vizuri tukisema ndoa tunamaanisha nini. Tukisema ndoa kisheria kuna mazingira tunasema manne ambayo yanadhihirisha kwamba hawa watu sasa wanaishi rasmi.
Wanandoa.
Kwa maana watakuwa wamefunga ndoa ya dini kama ni ya Kiislamu ama ni ya Kikristo. Hapo kuna mara mbili. Kuna ndoa ya kimila, lakini kuna zinaitwa ndoa za kiraia ambazo tunafunga kwa mkuu wa wilaya, wengine manispaa.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndo aina nne za mazingira manne ambayo watu tunasema hapa wamefunga ndoa. Kwa maana mila na desturi zinaweza zikaruhusu hawa watu wakakae. Ndio hivyo kwamba kishatoa mahali, unasikia unasemaga ameshatoa mahali bwana, huyo ni mke wake.
Ni mke wake.
Maana kwamba umeshajitambulisha, wamekujua, unaenda kwa mume. Kwa hiyo inabaki nyinyi kwenu nyinyi.
Ndio.
Tunaonaga na saa nyingine mashangazi mnapomaliza, hata kama kuna ile ndoa inakuja rasmi ya kanisani ama ya msikitini, lakini mashangazi wanasema tutabakije vipi na huyu binti sasa, maana sisi tumeshamalizana, mlipieni.
Mlipieni.
Kwa hiyo unalipa ile hela, baki na shangazi. Kwa hiyo ina maana kwamba ile ndoa kimila inakuwa imeshajulikana kwamba tayari ni ndoa, anaweza kaenda kuishi. Lakini kuna kanisani, kuna msikitini, zinajulikana kama ndoa rasmi, na hayo ndo mazingira ambayo huwa tunajua kwamba mtu amefunga ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo kama ikitokea haiko hivyo, wewe ukanyanyuka, ndugu hawajui, ama ukashtukia tu umeshaingia huko, inabidi sasa wazazi wakubali hali na nini, ama una mimba naenda, hiyo inakuwa tunasema sio rasmi na kimtazamo haipendezi, lakini si sawa sawa, kwa sababu madhara yake yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko faida zake.
Okay, kabla tujakwenda kwenye madhara, natamani kujua kitu gani kimesababisha sasa hivi hiyo hali inakuwa kwa wingi kwenye jamii yetu. Sababu ni nini?
Sababu ziko nyingi, lakini kuna kutojua, yani tunasema uvunjifu wa maadili, sio ndio kutojua maadili, kwamba ulisema mwanzo kwamba zamani haikuwepo.
Haikuwepo miaka nyuma.
Zamani ilikuwa mzazi lazima kuwepo na taratibu na ziruhusu, lakini sasa hivi maadili yamekuwa sio tena. Kwa hiyo mimi kama binti naamua nifanye nini. Kwa hiyo familia zimepunguza ile kufuatilia binti, kufuatilia kijana. Wazee wamepunguza kidogo ule ukali uliokuwepo. Nadhani ni utandawazi ambao umekuja, zile kwamba haki zetu, yani kile haki zimekuja zilizokuja na sheria za kimataifa zimetupa uhuru sana uliopitiliza.
Uliopitiliza.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya nje tunaviingiza kwenye mazingira yetu, unashangaa vinaenda kama vilivyo. Kwa hiyo maadili, lakini kuna mimba zisizotarajiwa, mimi naita ni uzinzi. Sitaki kusema ni kwamba kuna kufanya
Hamna haja kufunika.
tendo la ndoa kabla ya ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo inamsukuma binti kwenda kuishi na mwanaume. Lakini kuna ile hali ya kuona mimi, sisi tunasema kwa desperate, yani unaona mbona wote wameolewa, umri umeenda, mimi si nachelewa, hivyo unakimbia. Lakini kuna mabinti wengine ambao aamini katika yeye, yani yeye anaamini kwamba hajakamilika bila mwanaume.
Mpaka kujisogeza.
Tunasema mtu kule unaenda kutafuta ukamilifu, lakini kabla yake inatakiwa umejikamilisha. Kuna vitu ambavyo kwa mwanaume huwezi kuvipata mpaka we mwenyewe umevitafuta. Kwa hiyo anakimbia kule akiamini kwamba kule ndo ataenda kupata msaada. Anaamini kwenye kuolewa zaidi kuliko kwenye kufanya kingine chochote.
Kuliko
Kwa hiyo kifika tu yeye amekimbia. Kwa hiyo akiona huyu, ngoja nimbane hapo hapo, anambana hapo hapo. Lakini wengine uchu wa mali, uchu wa mali. Hata umri haujaenda, lakini anaona
kimwachia huyu na hii mihela.
mkimwachia huyu, yani wa kwake yupo na pengine nao wengi wanataka kumuoa, lakini anaenda kumbana yule ambaye anaona ana vingi zaidi ya hawa wengine. Kwa hiyo ile na yule sasa hajakuwa tayari kumuoa, ama pengine na yeye jicho lake liko pengine.
Ndio.
Kwa anambana yule yule, anajipeleka, anajibananisha, anajipatisha mimba, nashangaa mwisho wa siku ameenda kukaa pale anaziba nafasi. Kwa hiyo mazingira yako mengi, lakini hayo ni muhimu zaidi.
Okay. Wakati unajitambulisha ulisema kwamba wewe unashughulika na utatuzi wa migogoro. Nadhani kwa fikira zangu mimi, nadhani kuna uwezekano mkubwa hizi kesi pia zimeshakuja. Sasa natamani kujua madhara ya watu kuishi kabla ya ndoa. Kuna madhara gani kwa binti?
Madhara ni mengi.
Tena tu focus kwa binti.
Kwanza madhara ni mengi kwa binti, kwa sababu tunajua kwamba watoto muda mwingi wanakuwa ni mama, mzigo wa mama. Mwanaume anaweza kawa na wengi zaidi, lakini wewe ukishakuwa nao wa kwako lazima wakufuate nyuma. Kwa hiyo kupata watoto ambao hujawatarajia, kwa sababu akienda mimba imeingia, hao ni wa kwake. Akitaka kutoka, siwezi kutoka na watoto wangu hapa. Kwa unakuta amekuwa na watoto pengine hawawezi, ameshatoka kule. Baba yeye aliniacha, hajamuacha, ila yeye alienda kwa yule baba wakati baba hajamhitaji kumuoa. Kwa pengine baba amepata mwingine ambaye alimtaka, ameenda kuoa mtu mwingine. Kwa tunapata watoto wengi wa mitaani, tunapata watoto wengi wanashindwa kupata mahitaji yao ya msingi zaidi. Maana asijiangalie yeye binti, unajiangalia na wengine.
Iye binti.
Yaani lile zao la maamuzi. Kwa hiyo zao la maamuzi, watoto wa mitaani, watoto wasiokuwa na baba, watoto ambao wanakuwa na migogoro ya hapa na pale, wanaoshindwa kusoma shule nzuri, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna tatizo lingine, ndio migogoro isiyoisha, kesi mahakamani, Tunasikia sasa hivi wanasema sana kwamba kuna tatizo la afya ya akili, unakuta mahitaji yamemshinda baada ya kushindikana, kwa sababu nyingi sana ni zinazovunjika, nyingi sana.
Mm. Zinavunjika ndio.
Lakini migogoro kwa mfano unakuta wamefumaniana wengine, kwa sababu mwanaume anayekupenda hawezi kukubeba kabla hajakuoa, na kama akikuchukua tu ina maana haitazidi mwezi, miezi mitatu, miezi minne, itakuwa ndoa imepita.
Mm. Atafata utaratibu. Mm.
Lakini ikikaa mpaka miezi 6, mpaka miezi, mpaka mwaka, mpaka miaka 2, mpaka miaka 10, watu miaka 20 nakwambia sijawahi kufunga ndoa, na ni migogoro juu ya mgogoro.
Kuna mpaka miaka 5 Damariam. Yes.
Kwa hiyo unakuta ni migogoro haiishi ya hapa na pale, lakini kupoteza rasilimali, kwa sababu muda mwingi unapoteza kwenye kutatua migogoro, kufuatilia yule mwanaume, kubembelezea mahusiano, itakuwaje sasa, nitamwezaje? Muda mwingi tunaomaliza kanisani na msikitini kuomba, kumwombea, wakati vitu vingine haviwezekani kiroho.
Mm.
Yaani sio vya kiroho, ni vya kimwili tu, unatakiwa kufanya maamuzi sahihi ya.
Mm. Maamuzi. Mm. Mm.
Kwa hiyo madhara ni kama hayo, na mwisho wa siku unakuta yani familia zinakuwa, migogoro ya familia inakuwa mingi.
Okay.
Sasa mbona familia zinakuwa hivi? Mbona ndoa zinavunjika?
Mm.
Zinazovunjika na hizo zimo.
Okay.
Yeah.
Unadhani kutokana na hayo madhara, kitu gani kifanyike ili kuepusha hiyo kumfanya binti mpaka afikie kwenda kuishi na mwanaume kabla ya muda wake, kabla ya ndoa? Nini tufanye sisi kama jamii, wazazi, nyie wanasheria ambao mnajua, nyie watatuzi wa migogoro, kina sisi ambao ni mama, ni baba kwenye familia, nini kifanyike ili kuondoa hayo madhara?
Mimi nafikiria kwamba kitu cha kwanza ni wao wenyewe binti, sisi wenyewe mabinti.
Mm.
Sisi wenyewe mabinti ndo kwanza ni kujitambua sisi mabinti.
Mm.
Yani unatakiwa kwanza ukamilike wewe mwenyewe, alafu ndo unaweza ukamkamilisha mtu mwingine. Kwa hiyo kama ukiwa uko kwenye process za kujikamilisha, bila shaka mume atakuja tu ambaye anataka kukuoa, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu aliumbiwa mwenza wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kujitambua kwamba wakati gani sahihi ambao mimi natakiwa kuingia kwenye mahusiano, lakini natakiwa kujua zile njia ambazo zinampeleka mtu kwenye mahusiano, kwamba ni kwenye ndoa kuna taratibu gani zinakupeleka kwenye ndoa, kwa sababu kila kitu kina utaratibu huko duniani.
Mm. Kina utaratibu. Yes.
Kila kitu kimepangiwa utaratibu.
Mm.
Sasa ukikuta wewe haupo kwenye utaratibu ule, utajiuliza kwa nini mimi sipo kwenye utaratibu huu? Yaani kwa nini mwanaume hata kama ametaka kunichukua hivi, kwa nini anichukue kabla ya ndoa?
Mm.
Kwa hiyo hawa mabinti, utakiwa wewe mwenyewe binti ujitahidi kufahamu hizi taratibu ni zipi. Wewe unaenda kufunga ndoa ya Kiislamu, mahari yako ni shilingi ngapi?
Mm. Ndio.
Utaratibu wa mahari ni kiasi gani? Inachukua gharama gani ya kumfanya huyu bwana asije kwenu akajitambulisha na akatoa hiyo mahari? Kwa sababu kama kwa Uislamu mna negotiate tu, mnajipanga kwamba mahari ni shilingi ngapi.
Mm. Yeah.
Unasema mimi msaafu
Eh.
na maisha yanaenda. Ni Wakristo ni shilingi ngapi zinatumika? Ni swala la wewe kuwashauri wazazi wako, bwana huyu bwana hana kitu, tufanye tu haraka haraka sisi tu, mturuhusuni tu tukafunge ndoa.
Mm. Tumalize.
Hakuna mzazi atakataa kwa sababu ya mali.
Ndio.
Lakini kama ni za kila ia, utajua kule azizidi hata huwa ni 50,000 laki, inatokana na nini, gharama si kubwa.
Gharama ile ya kulipia. Mm.
Kwa hiyo vitu hivi unakuta mabinti hawavijui. Yeye anachokijua pale, anachojiona ni mwanamume, ni mapenzi.
Mwanaume kamaliza.
Yaani hicho ndio kinachokuwa mbele yake na ni matarajio makubwa pia. Kwa hiyo pila kuwa na ile taarifa sahihi kuhusu swala la ndoa, mchakato mpaka kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu usipokuwa na hivyo vitu, maana ukifika utashangaa haki zako huzijui na zimevunjika, afu unajikuta mimi mbona ameniacha, ndo naenda mahakamani.
Mm.
Ukifika tu unakuta vizingiti, hiki kilikuwaje, hiki kilikuwaje, bwana wewe haki zako hivi, ai tu mimi mbona nimwachie, unamwachia kweli?
Ndiyo. Eh, hiki kawaje? Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna binti lazima ajitambue, ajifahamu kwamba yeye mwenyewe anatakiwa kujikamilisha kabla hajaenda kumkamilisha mwenzake, lakini ajue taratibu za kisheria.
Mm.
Sasa hapo ndo kuna wazazi pia kwenye maadili, lazima watoto tusiwaone wamekuwa. Binti usimuone amekuwa, zungumza naye, na sio unabadilisha mazungumzo kulingana na uhitaji wake.
Umri. Mm.
Uhitaji wake. Ukimwona anahitaji ndoa, zungumza sasa, anza kumuelewesha ili aone kwamba wazazi wangu pia wako hiari kwenye hiki. Kama unamkazania asome, yeye anataka mwanaume, inakuwa ni ngumu, itabidi achomoke tu huko huko ama apate mimba na kuletea tumbo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo utaona tu mruhusu tu.
Mm.
Muona ama anaenda arudi, analala huko, mwisho wa siku unaona ngoja tumwache, ama anawatoroka anaenda, hamna la kufanya tena.
Okay.
Kwa hiyo wazazi pia wanatakiwa kuongea naye mtoto wako mara kwa mara kulingana na uhitaji wake yeye.
Okay. Damariam, wewe ni mwanasheria.
Ndio.
Sheria inasema nini kuhusiana na hili swala la binti kwenda kuishi na mwanaume kabla ya ndoa. Sheria inasema nini? Mtaani huko kuna stori nyingi sana. Hebu tusaidie kuliweka sawa hili.
Mtaani bwana kuna stori nyingi, lakini sheria ina ndoa ya tuseme ni aina ya tano.
Sana.
Mimi nasemaga ni mazingira yale niliyozungumza. Sasa kuna mazingira mengine ya pale ambapo sheria inaanza kutambua huyu mtu na mke, huwa ni miaka 2.
Mane. Yes. Okay.
Kwa hiyo mkikaa miaka 2, sheria watunga sheria waliamini kwamba yani zile miaka 2 basi kuna nguvu ya pamoja ambayo ishaingiza pale. Na kama huyu mwanaume ameishi na wewe miaka 2, maana yake kuna vitu ambavyo mnavichangia kwa pamoja. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa mke, anafaa kuwa na mume. Na kisha hata ukimuuliza jirani pale anajua.
Anajua kwamba Mariam na huyu
Na sio ile miaka 2 unaondoka kwenu, nguo 3 ziko kwenu, 4 ziko kwa mjomba. Miaka 2 ya kupika, kupakua, kulala, kuamka. Kiasi kwamba jirani, hata mtoto mdogo jirani akiulizwa atasema huyu ni mke wake yule, huyu ni mume wake yule. Basi hapo ndo kwa utatakiwa kuthibitisha hilo kwamba kweli huyu analala mle, anaamka pale, huyu pale ni kwake. Kwa hiyo ukithibitisha vile na ukathibitisha hii miaka 2, maana yake itakuwa ni ndoa ya dhana, wanaita ni ndoa ya dhana, wanaita presumption of marriage.
Ndoa ya dhana.
Ndoa ya dhana kwamba hawa tunawadhania kwamba ni mke na mume.
Kwamba ni mke. Jamani, ila sheria zina maneno.
Lakini ni miaka 2, sio miezi 6 kama jamii ambavyo huwa inajua ama mabinti wengi.
Sio miezi 6 kama watu wengi wanavyosema. Wanavyodhania. Jamani, msije mkajiweka ukaenda kujipachika sehemu ukajua miezi 6 mtagawana. Ndoa ya dhana ni miaka 2. Da Mariam ameongea mambo mengi sana, amesisitiza. Tena mimi nimependa alivyosema, kabla ya kufanya maamuzi yote kumbuka matokeo, na matokeo bahati nzuri au mbaya huwa yanawagusa wale wengine, watoto, wazazi, ndugu. Kwa kabla ya kufanya chochote unachokifanya, ukihamia kwa mwanaume, madhara yake mojawapo ni utajikuta umeishi na mwanaume, umezaa nao watoto, lakini hahusiki kwenye malezi, mnaanza kukimbizana. Hayo nayo ni matokeo. Kwa kabla hujafikia kwenye hayo maamuzi, fikiria kwanza. Da Mariam, kuna binti saizi ambaye anatuangalia au amesikia kipindi chetu au yupo barabarani, lakini yeye ni muhanga, yupo tayari ndani, alafu hata hajui anafanya nini. Kukaa anataka kukaa, kutoka anataka kutoka, hajui hata afanye nini. Huyu tunamwambia nini?
Hapa ni kuna kitu kinaitwa mazungumzo. Kwanza lazima ajue kwamba yeye ndo anafanya, anapima nini kilimpeleka, kwa nini yuko pale, matokeo yake alitarajia nini na matokeo yake ni nini. Kwa hiyo kama yeye anaona alichokifuata ni tofauti na alichokitarajia na amekaa pale, aoni dalili. Unajua kuna kutoona dalili. Kuna mtu mwingine kuja nakwambia, yani ni mwaka wa 6 huu, nikimwambia tu habari za ndoa tuongei tena.
Anabadilisha na maongezi.
Ama mtu uko naye wewe mwaka wa 6 lakini ana familia zingine zingine na zingine. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe mustakabali wa maisha yako uyaoni, lakini mapenzi uliyofuata uyaoni, mahusiano uliyofuata hayapo. Kwa hiyo tunaogopaga sana kufanya uamuzi. Sana tunaogopa. Lakini kabla hujafanya uamuzi angalia, ninafanya nini hapa? Kwa sababu huku duniani hamna muda wa kupoteza. Na unajua anapokuwepo mtu pale amekaa, tunasema watu wazuri, yani baraka hazirundikani. Yani kama kuna kitu kibaya, baraka njema hizi kuja. Kwa hiyo kama huyu hakuwa mume wako, wa kwako yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe utagangania hapo, kusema fanya maamuzi ya kutoka, ina maana huwezi kupata mwanaume sahihi. Kwa sababu hawezi kuingia wakati yupo mwingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya maamuzi baada ya kufanya tathmini ya yale mahusiano yako ulionayo. Kwamba hii sasa hapa nafanya nini? Mtu akawa anajiuliza hapa nafanya nini? Yaani nilichokifuata ndo hiki. Haya ndo maisha yangu mimi. Hivi wakati niko chuo nilikuwa nawaza nini? Wakati ni mdogo, wakati niko darasa la 5, haya ndo maisha niliyopanga mimi. Hapa nilipo ni sahihi. Unajikuta ulipo sio sahihi jamani.
Ndio.
Ukijikuta sio sahihi unafanya maamuzi ya kuondoka. Lakini pia maamuzi magumu sana.
Maamuzi magumu
Magumu sana. Lakini kama unaona mwenzako haelekei, hata ukisema ni magumu, ndio unayotakiwa kuyafuata. Yaani haijalishi njia ni ngumu kiasi gani ama ni mbaya kiasi gani. Kama ndo njia inayokufikisha unakoenda, taki lazima uipite. Kwa hiyo ukiona kuna maelekeo, kuna uelekeo wa maisha kwenda sasa, unazungumza naye, unaongea naye matarajio yako, unaongea naye unavyoona inatakiwa. Kama ana uwezo wa kubadilika na anakuona wewe ni muhimu kwako, mnapanga hizo habari za ndoa na maisha yanaendelea.
yanaendelea. Sasa natamani umwambie kitu binti kuhusiana na swala zima hilo la kwenda kuishi Kwenda kuishi na mwanaume kabla ya ndoa, ushauri wako wewe wa kijumla kwa mabinti wote ambaye anafikiria, ambaye yupo amekaa juu afanye nini, lakini kuna mwingine hata hayupo, lakini mwanaume anamshawishi shawishi, au kashaanza kuacha nguo, mara kaacha sketi, kaacha kitopu, kaacha kiatu kidogo kidogo, lakini bado hajaenda kukaa. Tuambie kitu wasichana.
Yaani unajua kazi ya mke hafanyi binti. Yaani kama wewe ni binti ukapewa majukumu ya mke, ukayafanya majukumu ya mke kabla ya binti, maana yake ni kwamba huyu mtu hataona umuhimu wa wewe, kwa sababu tunaenda kwa mwanamume kwa sababu tunahitaji, ama tunaoana kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi navihitaji mume wangu anipe ama avijaze, wewe kuna vitu navihitaji mimi nivijaze kama mke wake. Kwa kama vinatimia, je, msukumo tunaupata wapi?
Kabla.
Kwa hiyo ni kitu cha kujua tu kwamba anakuhitaji, hawezi kuambia njoo tuishi, lakini huna sababu ya kwenda kuacha nguo. Cha msingi tu ni kurudi kwenye, hata tu achana na maadili, achana na dini, achana na kila kitu. Wewe mwenyewe tu jifikirie kwamba hivi hii ni sahihi kwangu mimi, yani najifanyia mimi, yani hii ndo zawadi naweza nikajipa mimi kweli ya kujipeleka kwa mwanaume, hii ndo zawadi yangu mimi.
Ukajipa.
Kwa sababu tuseme unamrudishia Mungu, unamrudishia mzazi, wewe ndo zawadi yako unaweza ukajipatia. Struggle zote tangu miaka yote hiyo unatembea, unadondoka, wazazi wanakulea, wanakunyonyesha, wanakusomesha, yani mwisho wa siku ndo zawadi yako wewe, ukasema mimi hapa sasa naenda kwa mwanaume tu bila kuaga ama bila kufunga ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo unajitathmini tu wewe mwenyewe, unafanya mambo. Tunaamini watoto tunawasomesha, tunahangaika nao, wana akili kubwa, lakini likija swala la mahusiano tu kuna vitu vinakuwa haviendi sawa, channel zinachanganyika na nyaya.
Mambo yanatidingana. Zinachanganyikana.
Kwa hiyo ni swala tu la kujifikiria na kufanya maamuzi ambayo yanakufavor wewe, kwa sababu kama wewe mwenyewe hujipendi, hamna atakaye kuja kupenda, na ndio maana anaharibika, kwamba unampenda mwenzako kuliko unavyojipenda wewe.
Hamna mtu mwingine atakaye kupenda. Ni kweli.
Yeah.
Sasa. Wow, Damara, mimi nashukuru. Asante kwa muda wako. Lakini kabla haujatuaga, hebu tuambie mtu akitaka kukupata anakupataje mitandao ya kijamii, namba yako ya simu kama uko comfortable.
Asante sana.
Watu watataka ushauri wa mahusiano na mambo mengine.
Jamani, mimi napatikana, yes. Mimi napatikana Sinza Mall, jengo la Tamwa. Dawati langu liko pale la dawati la ushauri wa kisheria na unasihi. Lakini pia napatikana kwenye social media, napatikana Instagram Mary Kisimbe TZ, kote napatikana Mary Kisimbe TZ. Lakini pia napatikana 0768 170 178. Karibu tuzungumze, hakuna jini ya ziwa haya mambo.
Hamna.
Unaomba ushauri, mimi mwenyewe kuna mahali nashindwa naomba ushauri, wewe unaomba ushauri, wengine na wengine wanaomba ushauri. Kwa hivyo vitu vinahitaji hasa uende kwa mtu ambaye kuna vitu unakaba unasema nitamwambia nani.
Ndio.
Lakini karibu tuzungumze, tuweke mambo sawa, hasa mabinti, kwa sababu lazima tujenge huku. Pengine walioko wanashindwa kurudi kwa sababu kule wameshakaa. Sasa haujaingia usifanye makosa.
Mimi nakushukuru sana Mariam. Ulichokipanda leo ni mbegu ambayo itakwenda kuota. Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu tena kwenye Binti Bora.
Asante, takaribia.
Binti, tumezungumza mengi sana kwenye mada yetu ya leo mezani, ambako tulikuwa tunaongelea kuhusiana na binti, hali ya binti kwenda kuishi kwa mwanaume kabla ya kufunga ndoa. Mariam ameongea mambo mengi sana, lakini amesisitiza jamani, majukumu ya mke binti huwa hayafanyi. Usikimbilie kwenda kujifanya ukawa mke kabla haujawa mke. Mambo ya kwenda kufua, kuosha vyombo, kufagia kwa boyfriend kabla hajakuoa, nayo pia si sawa sawa, kwa sababu unamfanya yeye aone kwamba hataki kukuoa, sababu tayari yale majukumu unayafanya. Muhimu kwa muhimu, haya ni maamuzi yako binafsi. Jiulize, hii ndo zawadi unataka kujizawadia? Kama sio, fikiria mara mbili. Binti Bora bado iko hewani. Tumemsikia Mariam Kisimbe ameongea mambo mengi sana, lakini amesisitiza kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kumove in na huyo kijana, fikiria matokeo. Na ubaya, matokeo hayakugusi wewe peke yako.
Anaigusa mpaka familia.
Yes.
Nikwambia kuna kitu gani siku hizi? Wasichana wengi siku hizi wanataka kuhamia nyumbani kwa wanaume zao, yani sijui ma boyfriend. Wanasema ile ina speed up break up.
The process.
Yaani kama ulikuwa na tabia mbaya alafu umfahamu, unajua Tunapokutana hivi mara moja moja, labda mara Jumatatu mpaka Ijumaa, unaweza kukuta niko kazini, labda tunaonana Jumamosi. Nikiona Jumamosi labda tena nitakaa, yani hatutaonana ile kila siku, kwa hiyo simjui vizuri.
Ili kila siku.
Anasema kwamba nihamie tu nikae naye kwa sababu pale ndio utamjua vizuri ili tuachane haraka.
Kwa kupoteza muda ule kukaa kwenye mahusiano muda.
Sawa. Sasa ndo tatizo linapokuja hapo.
Jamani. Sasa hiyo sio mbinu hiyo.
Hiyo sio mbinu, ni ujinga.
Ni ujinga kwa sababu utakuwa umejitwisha mzigo ambao kuutua itakuwa ni issue. Na mbaya zaidi, ukishaanza kukaa naye jamani kuna matokeo, utajisikia umeshabeba mimba kwa sababu si lazima utahudumia, sina maana yake.
Lazima sasa unafanya nini pale?
Na itabidi ujikute hujaenda kuosha vyombo pale. Na muhimu zaidi itabidi ujikute unabeba majukumu ya mke akati wewe sio mke. Mimi hapo ndo nina shida napo. Wasichana siku hizi kujitwisha majukumu ya mke kabla ya kuwa mke.
Ndio naambiwa don't do wifey duties at a girlfriend cost.
Cost.
Usifanye hivyo. Unaenda pale unapika kwa kijana wa watu, unapakua dada, unafua jinsi, na bado unaachwa. Na kuna mwenzako anaye pembeni hapiki, hafui jinsi na ndo anamuoa.
Hatari. Alafu huyo ndo wife material. Na niwaambie tu tunalalamika sana.
Unaona?
Oh, vijana siku hizi hawaoi. Kiuhalisia tumewarahisishia. Anaoa kwa nini? Unapika, unaosha vyombo, unatoa na mwili wako, ukimaliza hapo unafagia nyumba, unamwachia chakula kwenye friji. Anakuoa ili akupeleke wapi?
Unaona sasa mimi naoa nini?
Yaani ili iweje?
Kila kitu ambacho anayeoa anapata.
Naye anapata. Sasa kwa nini? Yaani anakuwa kashamaliza.
Sana sana ataishia kuzalishe, apate tu mtoto basi ili aendelee ajulikane kuwa single.
Na ndio hivyo hivyo. Tena siku hizi wanasema sinunui mbuzi kwenye gunia. Baby beba mimba nataka nikuoe. Jamani jamani.
We, mnafanya vizazi vyenu vya interview sio?
Mbona vizazi vya interview? Okay. Tumeshamsikia Da Mariam kwenye Jamvini. Sasa twende tukawasikie vijana wenzetu wanazungumzia nini kuhusiana na hili la binti kwenda kuishi na kijana kabla ya kufunga ndoa. Twende tukawasikie kwenye Tujuzane.
Kwa majina naitwa Anoda Isaya. Kuhusu mada ya leo, kwa upande wangu nasema si sawa mwanamke kwenda kwa mwanaume bila ndoa, kwa sababu unaweza kuwa na mwanaume kwa muda mrefu mkapata na watoto, akawa wa kwanza, wa pili, wa tatu au zaidi ya hapo, na asikuoe akaenda kuwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, naomba wasichana wenzangu wajitahidi kutulia, kupambana. Hiyo ndoa kama ipo ipo tu, kama ipo Mungu atawajalia na ataolewa.
Kwa majina naitwa Caroline John. Kulingana na mada ya leo, mimi naona si sahihi kwa mwanamke au msichana kwenda kuishi kwa mwanaume bila ndoa, kwa sababu unakuta msichana anachukuliwa na mwanaume wanaishi bila ndoa kwa muda mrefu, inaweza ikapita hata miaka 7, miaka 8. Kwa hiyo unakuta ndoa haifungwi kwa wakati. Kwa hivyo kwa ushauri wangu, nashauri wasichana au wadada wakae nyumbani wakiwasubiri hao wanaume, ambaye mwanaume yupo tayari kumuoa basi afanye hilo tendo haraka. Yaani kama ni kumchumbia amchumbie, baada ya hapo ndoa ifungwe, ndio mwanamdada atoke nyumbani kuelekea kwa mume wake. Kwa sababu tofauti na hivyo, kwenda kuishi bila ndoa kwanza ni dhambi. Lakini pia mwanaume akishaona amemchukua mdada amekaa naye kwa muda mrefu, anasahau kufanya ile jukumu la kufunga naye ndoa. Kwa hivyo kwa ushauri wangu ni vyema wadada tukawa na subra na hawa wanaume ambao kama mwanaume yupo tayari kwa ajili ya kuoa, basi atafanya hivyo na kuondoka nyumbani kwa heshima na adabu zote.
Kwa majina naitwa Nives Godfrey Nyandindi. Kuhusiana na mada yetu ya leo kwamba je, ni sahihi kwa binti kuhamia kwa mwanaume kabla ya ndoa? Kwa upande wangu mimi naona sio sahihi. Kwanza tukianza kwa upande wa maadili, kimaadili kwamba sio sahihi binti kuhamia kwa mwanaume kabla ya ndoa. Lakini pia ni kwa sababu kuna taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa. Kama mzazi, sidhani kama kuna mzazi ambaye anafurahi binti yake aende tu kwa mwanaume bila ya taratibu zozote. Kila mzazi anafurahi amwage binti yake kwa furaha, kwa nderemo na vifijo. Kwa hiyo, hili ni swala ambalo linapelekea mmomonyoko wa maadili kwa mabinti wengi. Mimi nashauri kama kuna mabinti ambao wanafanya vitu kama hivyo, basi waache ili kusudi kuweza kujenga kizazi ambacho ni kizuri na kinafuata maadili.
Tumewasikia vijana wengi wakisema kwamba si sahihi binti kwenda kuishi na mwanaume kabla ya ndoa. Lakini sasa cha kushangaa dada lao, siku hizi saa unakuta Kijana haendi kwa mwanaume, lakini mdada unaweza kukuta amepanga nyumba yake. Sasa yeye ndo anamwalika kijana, anakaa hapo.
Anamwalika mama.
Kwa hiyo anakaa kwako, unamlisha, unampa mwili wako, yani kila kitu, yani kila kitu unafanya.
Vice versa is true. Yaani mbona mambo siku hizi yamekuwa hivi hivi jamani?
Yani mambo hayaeleweki.
Yaani na yote kwa yote hiyo ni ile hali ya kutaka tu unaonekana unaishi na mtu, unaona kama ndo inakupandishia hadhi. Jamani, niwaambieni tu mabinti, enjoy your singleness.
Kabisa.
Wakati huko haujajifunga kwenye mahusiano na mtu, kuna raha yake. Ndio muda wa kutimiza malengo yako, ndio muda wa kufanya vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ufanye kabla haujajiunganisha na mtu. Yaani usijione kwamba eti mimi niko single ni kama utumwa.
Kitu yes.
Sio utumwa. Ni tumia ule muda vizuri, sali, jitoe, yani ujiweke ili angalau hata anapokuja mume kuna vitu wewe ushavifanya.
Tunasahau ushafanya, umeshamaliza shughuli yako, umemaliza kazi yako, umeshaanza.
Yes.
Tunasahau kwamba tunavyokuwa baadaye tumeingia kwenye ndoa, it's not about you, sio wewe tena, ni wawili, watatu, wanne, yani ni wewe na watoto wako na mume wako.
Inakuwa imejumuisha. Na asikwambie mtu.
Yani inakuwa sio wewe tena, sio muda tena ambao unaweza ukajifanyia vitu vyako, unabidi uweke familia mbele kuliko wewe.
Ndio maana.
Kwa hiyo this is our time jamani, kabisa.
Ehe, enjoy your singleness. Yani make sure una enjoy to the fullest. Haina haja ya kukimbilia.
Basi sasa tuelekee tukamsikilize mzazi ama mlezi anasema nini kuhusu mada yetu ya leo mezani. Nasema je, ni sahihi au si sahihi kuishi na mwanaume kabla ya ndoa?
Kwa majina naitwa Mr. Brighton Mangula, ni mwalimu wa Benjamin Amiri Mkapa Sekondari. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na ni haki ama ni sawa kwa mwanamke ama binti kujihamishia nyumbani kwa mwanaume. Kwa upande wangu nadhani si sahihi kwa binti kuhamia nyumbani kwa mwanaume kwa sababu sisi ni Waafrika, tuna mila na tamaduni za Kiafrika ama za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatakiwa zifuatwe. Hasa pale pindi binti atahamia nyumbani kwa mwanaume pasipo kufuata zile mila na tamaduni za Kiafrika ama za Kitanzania, anakuwa anakosea tu kutokana na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kumpata pindi yule binti atakavyojihamishia mwenyewe. Kwa mfano, endapo binti atajihamishia kwa mwanaume ama kwa mpenzi wake ama mwenza wake, anaweza kukumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, unyanyasaji wa kijinsia, anaweza akapata changamoto nyingine mbalimbali. Hasa once ama tu pindi atakapopata changamoto kama hizo, sio rahisi kwa yule binti kupata msaada mwingine, it's either kutoka katika familia yake. Imeshatokea mara nyingi sana, au naona mabinti wamejihamishia, wanakaa na mume au na mpenzi wake pasipo nyumbani kufahamu. Tunashuhudia vifo mbalimbali vinatokea, either vya unyanyasaji ama vifo vya kawaida tu ambavyo vimepangwa na Mungu. Lakini tu kwa sababu binti alikuwa hajashirikisha familia ama hajashirikisha ndugu zake, anakuwa anakosa baadhi ya misaada au baadhi ya nasema assistance kutoka kwenye family and so on. Ama anaweza akapata ama akakosa msaada kutoka kwenye taasisi ambazo zinatoa haki ya mwanamke na nyingine nyingine. Sio tu taasisi ambazo zinasimamia haki za mwanamke, pia kuna taasisi za kidini, kuna taasisi za kiraia and so on. Kwa mfano taasisi za kidini, once utakapokutana mwanamke amejihamishia kwa mwanaume pasipo ridhaa ama pasipo kutoa taarifa, kwa taasisi za kidini labda kuna taratibu baada ya, let's say kwamba umetokea umefariki, dini fulani fulani, sisi Wakristo ama sisi Waislamu tunasema kwa namna moja au nyingine unakuwa umefanya dhambi ya kuzini. Dhambi ya kuzini haiwezi wakaichukulia kama ni sehemu. Kwa namna moja nyingine watakupa huduma labda is either ya kukuzika ama na vitu vingine vingine kadha wa kadha.
Tumemsikia baba, kaka, mjomba akizungumza kuhusiana na madhara ya mabinti kwenda kuishi na mwanaume kabla ya ndoa. Jamani, tena huyu ni mwanaume naye amesisitiza akisema, njoeni tu uende tu kaishi, hakuna shida.
Ehe.
Lakini yeye anajua kwamba wakati mwingine unalalamika, oh, nimeshakaa naye miaka 7, haonyeshi dalili. Dalili gani hiyo? Mvua.
Eti. Na angekuwa ni mama ungesema oh, kwa sababu ni mwanamke yeye anasemea kuwatetea, lakini ni baba.
Kwamba mvua ikitaka kunyesha inaweka mawingu.
Tumemsikia ameongelea yani katika upande wa wanaume wenyewe wanaonaje kwamba si sawa, yeye hawezi.
Wanaume wanaonaje?
Kwanza mtu tunakuona huyu mrahisi huyu.
Yes, yani unaweza kuwa unataka kuona hivyo una kwenu kweli. Kwenu wana thamani ya wewe, wewe binafsi unajua thamani yako.
Unajua unachokihitaji kwenye maisha yako. Mwingine anaweza akatumia huo muda kupoteza tu muda sababu nia yake inatimia. Baadaye sio ukaanza tena kumsumbua, nioe nioe, nikuoe for what?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Na mara nyingi watu wengine wanaenda zao, yani anaona sio shida.
Wanaenda zao, ndio hivyo. Au kama sasa hivi kuna au unakaa naye ndio hivyo, mnalewa pamoja pombe, yani kuna vitu ambavyo mnafanya sio sahihi ikiwemo kuishi naye pamoja. Baadaye ndio unakuta hizo hatuoi walevi, hatuoi wanawake waliojihamishia makwetu.
Wametengeneza meme.
Zinatembea hizo meme. Wewe unajipeleka tu lakini hawaoi yani.
Haki ya Mungu. Yaani dunia hii nchi ngumu sana hii.
Yaani jamani ni huzuni, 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 huzuni. Tuelekee katika sehemu nyingine ya Binti Bora ambayo ni ua linalochanua. Hapa tunaona mabinti wadogo wadogo wenye vipaji, wenye ushawishi katika jamii.
Yes.
Twende tukaone ua letu ni nani. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora na tuko katika sehemu yetu pendwa ya ua linalochanua ambapo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii au waliofanya vitu vikubwa vya kutuinspire sisi kama mabinti. Jamani, tumeshatoka 2022, tupo 2023. Tutoke kwenye ukawaida tuwe mabinti bora. Karibu sana.
Asante.
Na mimi mtazamaji atakuwa na hamu na shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Ya, asante sana, asante na nimefurahi kufika hapa leo.
Karibu sana.
Ya, kwa majina naitwa Valentina Thomas, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini pia nimebezi sana katika mambo ya jamii, nimedili sana na mambo ya jinsia. Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na jinsia ni kitu ambacho nakipenda. Najifunza sana kuhusiana na masuala ya jinsia kwa sababu natamani kuona mabadiliko katika jamii yangu. Lakini pia ukiachana kuwa ni mwanaharakati katika mambo ya jinsia, mimi pia ni mwenyekiti wa jinsia katika chuo changu. Lakini pia ni social volunteer na social activist, nafanya mambo mbalimbali katika jamii, ikiwemo pia nashirikiana na vijana wenzangu ambao katika harakati mbalimbali, ikiwa labda ni mambo ya afya au mazingira, pia na participate ili tuweze kusukuma gurudumu hili la mabadiliko chanya katika taifa letu. Lakini pia nimebahatika kuwa mshindi wa Uni Awards kwa mwaka 2022 katika category ya Best Female Public Speaker.
Oh wow, hongera sana.
Yes. Asante sana. Yes.
Basi na mimi kwa utambulisho huo mtazamaji atakuwa amefahamu tayari wewe ni nani. Lakini kwa ufupi tungependa kufahamu safari yako mpaka kuwa public speaker, mpaka kuanza kufanya mambo yanayohusiana na jamii. Yaani ilikuwaje, nini chimbuko hasa kilisisimua mpaka ukaanza kufanya mambo yanayohusiana na jamii, hasa na vijana pia na mambo ya jinsia?
Mimi harakati hizi nilianza nilivyokuwa kidato cha sita. Namshukuru Mungu, siwezi kusema kwamba nilichelewa kujitambua, lakini nadhani ndio ulikuwa wakati sahihi wa mimi kujitambua. Nilivyokuwa kidato cha sita nimesoma mkoani Kigoma, wilaya ya Kakonko. So kule kulikuwa na changamoto nyingi za masuala ya kijinsia. Kwa hiyo nilivyokutana na rafiki yangu, bahati nzuri tulikuwa ni watu ambao tumeendana na tulikuwa tunaelewana. Kwa hiyo tulivyokutana tukaona zile changamoto ni kwa namna gani tunaweza kusaidia mabinti wenzetu kwa mkoa ule na ile wilaya, sababu asilimia kubwa walikuwa ni wanafunzi wa O-level, walikuwa wanabeba mimba, wengi wanaacha shule, wanakimbilia kuolewa sababu ya hali ngumu, saa zingine umbali mrefu kutoka shuleni, I mean kutoka nyumbani mpaka shuleni, shuleni mpaka nyumbani. Kwa hiyo ile hali ilitulazimisha sisi tuweze kufanya mabadiliko kwa wanafunzi wenzetu. Kuanzia pale tukaanza kutoa elimu kwa wanafunzi wenzetu, na bahati nzuri pia tulipata kibali hata kutoka nje ya shule na kwenda kufanya charities hospitalini, kufikia wanafunzi wenzetu wa shule ambazo ni jirani, ili tuweze kuwaelekeza ni kwa namna gani wanaweza wakaepuka hizi changamoto au ni kwa namna gani kuwa hizi changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tubebane nazo ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu mzazi anapokupeleka shule au jamii inapokuamini kwamba huyu binti au huyu mtoto huyu kijana tunatamani afike sehemu fulani, inakuwa na malengo na wewe kwamba inatamani kesho na kesho kutwa usiwe yule wa pale kijijini, kwamba wamekusomesha kesho waone matunda yale ya wewe kusoma, sio umesoma umefika katikati umeacha shule umebeba mimba. Kwa hiyo kuanzia pale nikaona kuna haja ya mimi pia kushiriki katika harakati hizi, na hapo ndipo passion yangu zaidi ilipo. Lakini pia swala la public speaking, mimi napenda masuala ya uongozi, na kiongozi lazima uongee.
Uongee.
Yes. Kwa hiyo kama lazima uongee, lazima ujue ni kwa namna gani unaongea. So nilivyofika chuo niliona ni chuo ni sehemu kubwa, yaani ni kama uwanja mkubwa ambao Sisi kama vijana tunaweza tukautumia, hasa hasa wanavyuo. Tuna nafasi kubwa sana. Unaweza pale ukafanya chochote unachokipenda, kama ni mwimbaji, kama sijui unapenda mambo ya kuigiza, mambo ya public speaking, uongozi, chochote kile. Ule ni uwanja wako wa kutumia vizuri. So nilipofika chuo nikaona nina nafasi kubwa ya kujifunza. Naweza nikaenda kwenye semina mbalimbali, naweza nikaenda kwenye classes mbalimbali nikajifunza, nikaconnect na watu ambao wanafanya kitu kama cha kwangu. Kwa hiyo kwenye swala public speaking, kitu mojawapo pia ambacho kilinipelekea mimi kufanya public speaking ni uongozi. Being a leader, you have to speak to the society ili wakuelewe. Wanatamani wajue ndani yako kuna nini, utaleta mabadiliko gani. Kwa hiyo kuanzia huku chini mimi ni naona, yani watu ambao naishi nao sana ni vijana. Kwa hiyo mimi naongea na vijana sana. Kwa hiyo hawa naamini hawa nikianza kuongea nao hawa wanafunzi wenzangu au jamii yangu, tutaleta mabadiliko chanya. So harakati kwangu ni kitu ambacho nakipenda na ninafurahi kukifanya. Yes.
Binti, tumemsikia mwenzetu. Yeye alivyoenda chuo akaona opportunity zaidi ya kukuza kile alichonacho ndani yake, hasa katika kusaidia jamii. Je, wewe hapo chuoni unaona nini? Na je, unakifanyaje kazi ili kiweze kuwa msaada kwa wengine waliopo katika jamii? Lakini tukiangalia kazi nyingi sana za kijamii huwa hazina malipo. Labda nikuulize wewe, unahisi kufanya kazi za kijamii ni passion mtu anakuwa nayo kutoka ndani kwamba mimi najisikia tu kusaidia jamii yangu, au ni mtu anajifunza kuvifanya? Maana kazi nyingi za kijamii najua unafanya tu kwa kujitolea, malipo huwa yanakuja baadaye.
Asante kwa hilo swali zuri kabisa, kwa sababu pia limekuwa likinipa changamoto kwa vijana wenzangu. Unakuta unafanya kitu, kijana anakuuliza umelipwa? Unapoteza muda, unafanya kitu afu hulipwi. Lakini kwa mimi sababu ni kitu nakipenda, naweza nikasema kwamba kwenye kufanya kitu, I mean haya mambo ya jamii, kuna watu tofauti tofauti. Kuna wale ambao tunakuwa na passion, kuna wale ambao tunajifunza ndio kitu tunakipenda, na kuna wale ambao tunafanya tu kwa sababu fulani kafanya na basi na mimi nifanye. Kwa hiyo ukiwa na passion na hiki kitu, huwezi ukategemea malipo ya hapo hapo kwamba sasa mimi leo nafanya charity, kesho mtu ataniona nitapata nini? Nitapata outcome. Mimi nafanya charity, hela nitakazozichangisha, then humo nitagawa, nyingine nitapeleka charity, nyingine nitatumia. Hapana. Ukiamua kufanya kitu katika jamii, naamini kuwa unajitengenezea kitu. Mfano, leo umefanya charity, kesho umeongelea mambo ya public speaking, kesho umeonekana kwenye jenda, umefanya labda ni mazingira, ile status unayojitengenezea ndio malipo yako ya baadaye. Ndicho ninachokiamini. Na vijana wengi tunakosea kwenye hizi social media zetu. Mtu ana Instagram, ana Twitter, unakuta anaposti kitu chochote tu kile anachojisikia. Mimi naweza nikatoa mfano, mimi social media kwangu imekuwa ni kama malipo kwangu kwa hizi harakati ninazozifanya. Kwa sababu gani? Sitegemei malipo ya hapo hapo, kwa sababu kukua it's a long process. Lazima ukue ni Yes, Mr.
Taratibu.
Rodrick anakuambia kuwa ukuaji ni mchakato. Yes, so katika mafanikio lazima kuwe na mchakato fulani. So mimi kwangu social media kama kijana, kupitia harakati hizi ninazozifanya imenilipa. Unakuta tu mtu kapita kwenye social media yako, labda Instagram, kaona kitu kakipenda, ameona huyu hapa ananifaa kufanya kitu fulani. Huenda ikawa ni part time, lakini imekulipa kwa muda huo. Kwa sababu gani? Ni hizi hizi harakati ambazo unajitolea. Kwa hiyo vijana tujifunze kujitolea kwenye mambo ambayo ni yana faida kwetu, lakini pia ni msingi wa baadaye.
Tungependa kufahamu kama mabinti, kama vijana, ni ushauri gani huwa unawapa hawa wanafunzi wenzako wakiwa chuoni, waweje, wafanyeje, huwa unawaambia nini? Na je, inasaidia?
Yes. Mara nyingi sisi vijana tukikutana kuna zile story ambazo tunapenda tu kuongea. Yaani ujinga ujinga mwingi. Kwa hiyo sasa lazima uendane na watu halisi ambao unakutana nao. Mimi nakutana na vijana wenzangu, asilimia kubwa ni wanafunzi, labda inaweza kuwa ni kwenye discussion au inaweza kuwa tu mtaani, labda mazingira ambayo naishi pia kuna vijana. Kwa hiyo tunapopiga story, katika kupiga kwangu story zote, siwezi kumfuata tu mtu nikamwambia nataka kukushauri, hawezi kunielewa. Kwa hiyo katika story zangu zote pale tutapiga. Kwa hiyo mwisho wa siku labda kama unapiga story ambazo kabisa unaona hizi story sio, nendana nao ili mwisho wa siku utakavyochomekea cha kwako ambacho unahisi kabisa hiki kina positive impact kwao, kitakuwa kimewasaidia. Kwa hiyo mimi huwa nashauriana na vijana wenzangu mambo mengi sana, Na asilimia kubwa napenda kuwashauri wajiengage kwenye hizi social activities kwa sababu kule wanapata exposure, wanapata experience, wana connect na watu mbalimbali. Lakini pia ukiachana na experience kule kuna kujifunza vitu vingi. Huwezi jua kule umeenda unakutana na nani. Nadhani pia katika hiyo sehemu ni kitu ambacho natamani nifanikiwe zaidi.
Ni kweli.
Kwa watu ambao nimeshawafikia na kuona kuwa wanatoka ambao walikuwa tu wao ni labda darasani, kantini, chuo, nyumbani, sasa naona wanatoka. So siwezi kusema kwamba ni wengi, lakini at least kwa nafasi yangu nimefanya. Sina maana kwamba nifanye sasa, huwezi kumfikia kila mtu, yes.
Kwa kila mtu.
Lakini kwa wale wachache natamani wao pia wakaguse maisha wengine, vijana wengine. Mimi naamini sana katika vijana na hata katika masuala ya gender. Napenda sana kuongea na vijana kwamba youth and gender issues, tunawezaje kuleta mabadiliko? Sababu ukiangalia kwenye masuala ya jinsia ndio unakuta labda vijana, ukiangalia ukiachana tu na sijui wanaume, yani wazee nini ambao wanakuwa wanafanyia ukatili, lakini sisi vijana pia tunajifanyia ule ukatili binafsi. Kwa hiyo mimi napenda sana kuongea na vijana. Huenda wewe unahisi unalala, afu kesho unaamka unalalamika hamna ajira, kumbe wewe ndio unajikatili. Hem, toka nje huko kaangalie watu nini wanafanya.
Kaangalie kama utakosa.
Yes.
Vipi wewe kuhusu mchango wa wazazi, walezi au watu wako wa karibu? Wanaelewa na kukusupport kile unachokifanya au na wenyewe mwanzo walikuwa hawaelewi, sasa hivi wanaelewa? Yaani wako katika state gani kwako?
Ya kweli wengi tunapokuwa tunaanza tunapata changamoto na wengine kupitia changamoto wanaacha kabisa. Lakini mimi obvious kipindi ninaanza kidogo ilikuwa mtu yani hakuelewi, yani mbona kama unahangaika. Asubuhi tu haupo, tukija nyumbani haupo, kila muda unatoka, unaenda sijui wapi na wapi, wanaona kama unapoteza muda. Lakini sasa hivi mimi kwa asilimia kubwa sasa hivi naona wazazi wangu wananisupport, walezi wangu pia wananisupport, lakini kwa wanafunzi wenzangu sasa hivi sasa ndo wameanza kunielewa.
Kuelewa unachofanya.
Zamani ilikuwa hata ukitoka ukimwambia mtu kukiwa na kipindi nipigie simu nitakuja, anakuambia mimi siwezi kukupigia simu afu umeenda kwenye mambo yako, kwani hao huko wanakulipa? Unaona? Kwa hiyo kidogo ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi wanaona he, umepata tuzo, unaenda huko nje unakutana na watu, mbona leo umepiga picha na mtu mkubwa, kuna nini, ulienda wapi? Sasa hata wao pia naona wanaendelea kuhamasika, kumbe kuna kitu anachokifanya ni kitu kizuri.
Kuna kila kitu anakifanya.
Yes.
Kuna kijana yuko nyumbani na siku moja anategemea kwamba naye atakuwa mwanachuo, lakini hajawahi kuishi katika maisha ya chuo.
Yes.
Huyu utamwambia nini au utamshauri nini?
Kwa mwanafunzi let's say hawa ambao wanategemea labda kumaliza form 6, watakuwa hapo nyumbani sana. Kuna vitu vingi hapa katikati vinatokea, au kuna mwingine alishamaliza lakini hapa katikati kukatokea changamoto hajaja chuoni bado na anategemea kuja chuoni. Wasitishike na story kwamba chuoni kuna nini kuna nini, sababu watu wengi ukiangalia hata ambao walikuwa wanaingia chuo, nilikuwa napata maswali mengi sana ambao niliwacha shule. Wananiuliza sana, chuoni nasikia bata ni nyingi, sasa mimi kweli nitafaulu? Mimi itakuwaje? Nasikia walimu wanakataza sijui dini na nini. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuwaelezea kwa maisha ya chuo sio magumu kama wanavyofikiria, au maisha ya chuo ni wewe tu kuamua uishije. Ukiamua ufuate hizo starehe, sasa hapo utakuwa umepotea, lakini ukiamua kufuata kilichokupeleka chuo, basi utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo wasijali wala wasiogope chuoni, kila kitu kiko sawa.
Je, kwa mawasiliano zaidi, mtu akitaka kukupata kwa ajili ya ushauri, kama anataka kuingia katika mambo ya community service anafanyaje? Akitaka kujua public speaking anafanyaje? Akitaka ushauri kama mwanachuo anakaribia kwenda chuo anafanyaje? Kwa hiyo tungependa utuachie namba zako za simu pamoja na mitandao ya kijamii.
Okay. Kwa Instagram, sababu Instagram iko very active, unaweza ukanipata Instagram, ukani-DM. Natumia Valentina_Thomas30, Valentina_Thomas30. Alafu namba yangu ya simu ni 0766631021. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata hapo.
Asante, nikushukuru sana Valentina. Tumekuwa na wasaa mzuri sana na wewe na tunategemea siku nyingine kuwa na wewe tena hapa Binti Bora.
Asante sana. Asante sana, asante.
Sawa.
Habari, mimi ni naitwa Scholar Mzirai, ni mmiliki wa Naughty Beauty. Tupo hapa Kivulini. Leo nitawafundisha namna ya kuchora wanja na kuuchonga vizuri, yani ukae vizuri. Ni unaweza ukaenda nayo ofisini, unaweza ukaenda nayo kwenye SB, yani kokote tu unapojisikia kwamba leo Nachonga nyusi na kuchonga vizuri kama professional. Utakuwa na haja ya kwenda si saluni, si nini, hamna haja. Vifaa tunavyotumia, hiki hapa, hiki kibrush ni cha kuchonga nini nyusi, yani kuchonga, kuichana nyusi ikae vizuri kabla hujaweka nini wanja. Hii concealer sasa, hii concealer ni inasaidia pale ambapo wanja umepitiliza, labda usumu, yani badala ya kwenda nayo tu hivyo hivyo, yani wanja umepitiliza, labda umeenda hapa chini kidogo, yani inasaidia kuchonga, yani iwe straight kabisa. Ndio hii concealer sasa ndo kazi yake. Alafu hii hapa ni ki sponge cha kublend hiyo concealer ili isionekane kwamba yani umepaka hiyo concealer hapo. Kwa hiyo unaiblend vizuri ili ionekane tu yani umepaka wanja. Alafu hii ni wanja wa kupaka pale kwenye nyusi. Alafu hii hapa sasa ndio kibrush ambacho tunatumia kwenye kuchonga hiyo concealer, yani kuchonga hiyo nyusi. Unaichana hii nyusi juu, alafu unaiweka vizuri hapo hizi ambazo zimezidi. Alafu sasa ndo unatumia wanja sasa. Sasa kwenye wanja huku inatakiwa ikolee huku mwishoni. Alafu huku sasa hapa katikati unapaka tu kidogo, yani kidogo tu. Haitakiwi kukolea kama huku mwishoni. Alafu sasa hapa mwanzoni ndo unaweka tu mstari. Lakini huku si unaona, yani kwa hapa ninakuwa tu yani nimeichonga tu kwa huku chini, ila huku juu sijapaka kitu chochote. Alafu sasa hapa huu mstari ndo unauchana hivi ili usionekane. Unahakikisha ni hii brush ni ya flat ili uweze kuchonga vizuri. Alafu ukianza kuchota hii concealer unailaza kwenye hii concealer, alafu una swipe hivi ili iendelee kuwa flat. Na huku juu ni kidogo tu, kwa sababu yani huku juu mara nyingi ukipaka concealer zinaonekana. Kwa hiyo unapaka tu kidogo, sio kama ulivyopaka huku chini. Kwa hiyo unaanzia chini unaendelea kupanda juu. Ni kusaidia tu kwamba ichongeke vizuri. Sponge yani inasaidia ku blend hiyo nanilio product ambayo umeipaka, na yani inasaidia kupunguza. Na kitu chingine, tumia concealer ambayo ni ya rangi yako. Yaani usitumie ambayo ni light, yani ambayo sio ya rangi yako, labda sijui ni mtu mweusi zaidi au mtu mweupe zaidi, maana itaonekana. Kwa hiyo ukitumia kama ya rangi yako, kama huyu nilipaka nyingi sana hapa, ila imeblend kwa sababu ni ya rangi yake. Unaishusha, yani unaiblend hadi kwenye jicho ili isionekane kama umepaka. Hivyo kama unavyoona inaonekana kwamba yani imechongeka vizuri, ila haionyeshi kama amepaka product yoyote.
Tumeona kwenye chukuchuku jamani, mambo ya kupaka wanja. Unapaka wanja taratibu, mara kibrush na wanja wako, mambo yanaenda, unachora zako, unapaka. Mimi nimependa ambavyo wanja wenyewe uko simple, yani hauna mambo mengi.
Amtaki wanja mwenzangu.
Alafu siku hizi mambo ya kuchora wanja umepanda sana.
Wanja wa sina mume, wanja umepanda hivi. Tuache.
Ila jamani nyinyi sibidi kuchekesha Teresa. Unajua sisi zamani tulikuwa tunapaka wanja kama kimstari. Nikiangalia picha zangu za zamani kwa mfano za harusi nacheka.
Ndio maana ujue unaona?
Kilikuwa kimstari hivi shwa.
Ndio maana sura saa nyingine zilikuwa zinaonekana zinakoma. Yaani ukiangalia picha yako ya zamani na sasa hivi, yaani sasa hivi ni kijana kuliko zamani.
Nilivyo jamani, ila jamani makeup artist wa zamani walikuwa hatuweza.
Bisha. Bisha. Kwa ndio hivyo. Kama ulivyoona amepaka wanja tu simple, nyusi hajatinda sana, yani bado tuna nyusi zetu.
Ndio.
Yaani sawa unakuwa umepaka makeup lakini bado usiutoe ule uzuri wako wa asili.
Uzuri, yes, yani unaonekana bado wewe ni unavutia jamani.
Usitishe.
Sio mtu anapaka makeup mpaka tukikutana naye tunakusahau. Huyu ndo Teresa kweli huyu jamani? Yeye ndio kumchungulia.
Hapo sasa.
Yes.
Basi tunaamini umejifunza namna sahihi kabisa ya kupaka wanja, na Binti anayeangalia binti bora, naamini tutakukuta huko vizuri na mjanja.
Ni mjanja.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe kuanzia tulipoanza Jamvini, mada yetu ilikuwa ya moto, tukafuata Tujuzane, tukawasikia vijana, tukaenda kwenye Sema Naye, mzazi baba akatushauri kwamba si sahihi kuishi na mwanaume kabla ya ndoa. Tumekuja kwenye Ua Linalochanua na mpaka sasa chukuchuku umejifunza namna sahihi ya kupaka wanja. Ulikuwa nami Teresa Mbulumi pamoja na mwenzangu Nasi tunasema komaa mpaka kieleweke.
Sizia Puya. Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke. Mpaka wakati mwingine, bye.